Niaje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Hizi ni habari njema kabisa kwa mashabiki wa Konde Gang, kwa mashabiki wa Harmonize bana. Hizi ni habari njema zilizotufikia hivi punde baada ya msanii huyo kuachiwa. Amefunguka swala la kusema kuwa Eric Omondi, msanii wa vichekesho kutoka nchini Kenya, kuwa alimpiga ukiwa kituo cha polisi. Maneno ya Harmonize, ukiwa kituo cha polisi unaweza kumpiga mtu? Harmonize amezungumza. CEO wa Konde Gang Harmonize TZ ametolea ufafanuzi kuhusu madai ya msanii wa vichekesho Eric Omondi kudai kuwa amechezeshewa kipigo kutoka kwa Harmonize wakati alipoenda kumtolea dhamana kwenye kituo cha polisi mapema leo. Unaona bana, Harmonize ametolea ufafanuzi tukio hilo wakati akizungumza na waandishi wa habari nchini Kenya baada ya kutoka kwenye kituo cha polisi Kileleshwa. Unaona bana, Harmonize amezungumzia swala hilo bana, amezungumza huwezi ukampiga mtu ambaye amekuja kukuwekea dhamana, huwezi ukapigana ukiwa kituoni, huwezi ukapigana ukiwa chini ya ulinzi bana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa ya Safi Online, hebu tuende tukacheki video hiyo afu kisha tunarejea kusoma komenti za wadau.
I don't know, kwa sababu hapa ni polisi. Sasa polisi vurugu zatokea.
Ni ukweli umempiga Eric?
Do you understand what I said? Wewe unaweza kupiga mtu kwenye kituo cha polisi? Does that make sense? Wewe unaweza kupiga mtu polisi wanakuangalia. Do you think it's Anyways, huwezi kujaji kwa sababu huwezi jua mtu amezungumza kwa sababu gani.
Yeye mwenyewe amesema
Lakini pia haikuwa tu hilo swala hiyo tu, Captain. Eric is my brother. I love him. Na ni mtu kati ya watu ambao wamekuwa wakipush lakini kabla hata sijaanza wakipush movement za comedy, akipush comedy na industry zingine. Unajua industry moja inavyoenda na industry zingine zinafuata, right? So comedy ikifanya vizuri na represent Kenya, represent Tanzania na industry zingine kama muziki, mipira pia zinafanya zingine. So mimi nimekuwa nikimuona Eric akifanya hizo kazi, movements za kupush huku na huko, anakuja Tanzania, receive some love, anaenda sehemu nyingine hivyo. Kwa hiyo sasa mimi nikamchukulia as brother. Let me finish that. Kwa mimi namchukulia as brother. Hata nilipokuja kwenye swala la show nikamwambia yo, akaniambia tufanye clip, si tufanye video, nikamwambia don't worry, pull up, njoo Tanzania. Nikamkaribisha nyumbani, chill, tukapata chakula cha mchana, nikamwambia no problem, it's fine, tutakuwepo wote kwenye hiyo club appearance, lakini pia hata kwenye hiyo meet and greet we're gonna be together, you understand? Kwa hiyo sasa ule ukaribu ambao mimi nilitengeneza, ukaribu ambao nilitengeneza na Eric, mtu akitaka
Baada ya kutazama video hiyo, nadhani tumemsikiliza Harmonize alichozungumza na kusema bana, huwezi ukampiga mtu unaona ukiwa kituoni bana. Wadau walikuja wakashusha vitu vyao, wakashusha komenti zao. Huyu hapa alisemaje? Mimi nilijua tu huyo lazima awe amekusingizia, huwezi kwenda kulizalilisha taifa letu. Huyo jicho mdomo umemshuka bana, kipigo amepokea na bado umeachiwa. We ni msanii mkubwa bwana. Lakini huyu hapa alikuja akasemaje? Ulikubalije kuwa karibu na huyo wakati wewe ulitoka Wasafi na huyo unajua kabisa ni rafiki wa karibu na Diamond Platnumz, utakuja uozee jela kwa sababu ya ujinga wako. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema ya kwamba Harmonize pole sana, pole sana Harmonize, ndio changamoto za utafutaji hizo, huwezi kupata tu bila changamoto, huo ni uongo. Pole sana kijana, lakini inatakiwa umche Mungu sana. Yaweza kuwa Mwenyezi Mungu anakujibu kwa unachoendelea kukifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bana. Ikumbuke kwamba Harmonize bana, inavyosemekana za ndani kabisa kuwa hafungi katika mfungo huu wa Ramadhani bana. Lakini huyu hapa alikuja akasemaje? Da, Kajala analijua hilo. Kajala analijua hilo kuwa ulikuwa umekamatwa. Kajala ulimpigia simu analijua hilo. Lakini huyu hapa mwingine alisemaje? Naona wasanii wa Bongo akiwemo Baba Levo alifurahi kwa kukamatwa kwako, hajui kwamba matatizo ni moja ya changamoto katika hili, leo kwako kesho kwake, na sisi siku akikamatwa na sisi tutafurahia bana. Unaona bana, amelizungumzia swala hilo bana, Harmonize bana kukamatwa nini na nini, si unajua. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Harmonize pole sana jeshi.
Huwezi kuwa jeshi bila hayo mambo kuyapitia. Lakini huyu hapa bana Eric Omondi naye ni muongo muongo. Wakenya siku zote ndio maana mimi siwaamini, huwa ni wajanja wajanja sana. Katika watu wizi Afrika, Kenya ni ya pili kwa wizi. Unaona? Wanaanza akasema wa kwanza ni Nigeria, wa pili ni Kenya, wa tatu Ghana bana. Kwa maelezo yake hiyo inabidi tuje tufanyie tafiti swala hilo, je ni kweli? Lakini huyu hapa alikuja akasemaje, pole sana rafiki yangu kipenzi Jeshi. Je, chombo ya muhuni inajua, ambaye ni Kajala Masanja, chombo ya muhuni inafahamu hilo swala bana kuwa wewe ulikuwa umekamatwa. Huyu hapa alikuja akasemaje, I say pole sana rafiki yangu kipenzi kwa hicho kilichokutokea, lakini najua Mwenyezi Mungu atalipa mara mbili ya hicho bana. Mwenyezi Mungu atakulipia mara mbili, unaona. Lakini huyu hapa alikuja akasema matatizo ni moja ya changamoto za binadamu alizoumbiwa, lakini inabidi tupambane nayo na tujue jinsi gani ya kuyatatua. Huyu hapa alikuja akasemaje? Huyu akasema Mwenyezi Mungu humpa kila mja wake mtihani ambao anaweza kuushinda. Kwa hiyo na wewe, huo ni moja ya mtihani ambao wewe umeweza kushinda. Ni kweli Mwenyezi Mungu anampa mja mtihani ambao anaweza kushinda. Ndo kama swala la Harmonize kweli ameushinda. Hawezi kukupa mtihani ambao hauwezi kamwe, hayupo hivyo Mwenyezi Mungu wetu. Lakini huyu hapa alisema pole sana, pole sana. Endelea kuliwakilisha taifa tu. Lakini huyu hapa alikuja akasemaje? Da, inauma sana na inasikitisha sana. Wasanii inabidi tu muwe na umoja. Kama hamna umoja, kile chama cha wasanii ni cha nini? Mmoja anapondea, mmoja anasifia kitendo hicho. Kwa nini mnafanyiana hivyo? Sio kweli, sio fair. Mnazidiwa na wananzengo tu ambao huwa wana ushirikiano mmoja baada ya mwingine. Huyu hapa alisemaje? Huyu hapa da, pole sana jeshi. Kuwa makini unapokuwa umeenda kwenye nchi za watu. Inabidi ujue kabisa unafanya show ngapi na utamaliza kwa muda gani, na hata kama inabidi ujisalimishe kwa watu wenye usalama kwenye nchi hiyo. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hiyo ndio issue iliyokuwa imemkuta Harmonize. Ni kwamba ni habari njema zao kwa mashabiki wa Konde Gang kuwa msanii wetu bana kaachiwa. Hongera sana, tunampongeza kwa pole sana, lakini tunamtakia show njema, aendelee kupiga show, aendelee kuliwakilisha taifa. Lakini kama hujashusha komenti yako hapo chini, hebu shusha komenti yako chini hapo ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.